Kamili wa habari.
Unajua umeme umeshatufikia hapa, umewaka tayari.
Nani?
Kwa hiyo umeme umeharibika. Lengo letu ni
Muhtasari wa habari. Dagaa godoro mwongeaji kunguni mbu.
kwa hiyo tunaposikia haya maneno wayabebe, wayasikilize vizuri.
Taarifa kamili.
Sasa hivi nataka nimkaribishe mwakilishi wa wazazi atoe maneno kwa dakika
Dagaa. Mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kitangiri, chuo cha PIS kimetangazwa kuwa ni chuo namba 1 kinachozalisha dagaa. Tupate taarifa kamili kutoka kwa msomaji wetu Onyango Mayele.
Nikiwa katika viwanja vya PIS chuo cha Polytechnic, nimepata taarifa ya kwamba wanafunzi wanaongoza kula dagaa mkoani Shinyanga. Ni mimi msomaji wako Konde Boy kutoka FMTC.
faulisha kila mwanafunzi atakayekuja hapa, sio kufaulu tu nje,
Mnamo hosteli ya wavulana chumba cha Bukayege Shopu, godoro linalolaliwa na kijana mmoja mrefu kuliko wanachuo wote Evans limetoa mashtaka kuwa linanyanyaswa kijinsia. Godoro hilo aidha limepeleka malalamiko kwa rais godoro la Kurwantiba mfupi wa chuo akiambatana na rafiki yake Peter kuwa aidha na kusema kuwa na kutoa amri kuwa kuitishwe mkutano wa dharura. Taarifa zimfikie Pastori Alfred Emmanuel pamoja na no, sio mimi, pamoja na yeye mwenyewe muongeaji. Chuo cha PIS kilichopo katika kijiji cha Kitangiri kimetoa mashtaka ya kuwa na wanachuo wawili waongeaji. Wanachuo hao ni Hidaya na Pastori ambao wanasemekana kuwa wanaongea sana kuliko wanachuo wao. Aidha, imedaiwa kuwa wanachuo hao wamemwomba Mheshimiwa Thomas Batenga aruhusu ndoa hiyo itakayofanyika tarehe 22 mwezi wa 6 jijini Kitangiri. Kunguni wametoa mashtaka baada ya kunyanyaswa kijinsia katika chumba cha Bukayege anayelala Pastori. Aidha, Mheshimiwa Afande mkuu wa majeshi Kunguni Mbunu ametoa ushauri kwa makunguni wote na kusema wasijaribu kukanyaga katika chumba hicho baada ya kufanya upelelezi na kuonekana kwamba Pastori na damu ambayo ni ya kipekee. Taarifa ziwafikie kunguni waliopo katika chumba cha Machibya, Kengele na Bondende. Mbu ajulikanaye kwa jina la Batiti ametoa malalamiko baada ya kwenda katika chumba kimoja na kumkuta kijana mmoja Abduli akiwa amejilaza na kujaribu kunyonya na kuonekana hana damu kijana huyo. Aidha, kijana huyo mwenye umri wa miaka 12 alikutwa akiwa amelala wakati wenzie wakiwa darasani. Taarifa ziwafikie watu wote wenye damu nzuri, maana usiku wa leo hawatalala vizuri. Twende katika habari za michezo na burudani. Masumbwi. Mpambanaji Abduli ameomba pambano moja na Gaspar. Pambano hilo litahusishwa kufanyika mnamo tarehe 23 mwezi wa 7 humo chuoni, ambapo ufunguzi wa pambano hilo itakuwa ni Miss Masa pamoja na Dainesi. Shindano la kuchambana. Perisic almaarufu makamu wa PIS ametangaza machambano dhidi ya Swai almaarufu Suzana itakayofanyika leo alfajiri ya kuamkia kesho. Taarifa zimfikie Suzana pamoja na Perisic popote pale walipo. Na hapo ni mwisho wa taarifa ya habari. Ni mimi nani?
lakini kufaulu pia katika maisha.
Jeremia Emmanuel Tiba.